Athmani Maige, Mheshimiwa Anna Lupembe ajiandae.
Nakushukuru sana mwenyekiti kuniruhusu na mimi nichangie hoja hii ya Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi au Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mambo mawili kuchangia katika wizara hii. Kwanza ni shukurani, na naipongeza sana serikali kwa kazi nyingi na miradi mikubwa inayofanya kwa kipindi hiki chote ambacho kimepita. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi mikubwa imefanyika ikiwemo viwanja vya ndege, barabara, madaraja, meli zinazojengwa huko, vivuko na baba lao kabisa SGR. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya miradi hii kukamilika, serikali itakuwa bingwa wa usafirishaji wa nchi kavu, lakini pia usafiri wa baharini na katika maziwa kote nchini. Lakini bila kusahau maombi ya wenzetu wa Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nasema hongera sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan na wizara hii na hasa Profesa Mbarawa na wenzake. Wamefanya kazi kubwa sana. Na sisi kule kwetu Unyamwezini tuna msemo unasema hapana kujidharau, au Kinyamwezi yaya kuibieda. Hili ni jambo kubwa sana sana sana, hela za ndani na za nje, lakini tumejenga barabara zetu, madaraja na yale niliyoyasema yote. Mchango wangu wa pili ni kuhusu swala la bandari ya Dar es Salaam. Kwanza nikiri kwamba mimi ni mkandarasi daraja la kwanza, kwa hiyo naitumia sana bandari hii kuagizia vitu kutoka nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari ilivyo sasa, ilifika wakati mimi nilipata hasara ya kandarasi tatu, mradi mkubwa wa STR pale Arusha na mradi wa ZBC kule Zanzibar na mradi wa bunge hili, wakati kuagiza mitambo kupitia bandari. Palikuwa na matatizo makubwa sana, meli zilikuwa zinakaa nje muda mrefu, mpaka leo zinakaa nje muda mrefu. Lakini vile vile kulikuwa na ukiritimba ambao ulifanya mimi nicheleweshe mizigo kuleta kwenye miradi, kwa hiyo nikapigwa adhabu kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli za bandari sio huduma, ni biashara, na wafanyabiashara wanafanya biashara ili wapate faida. Hakuna mfanyabiashara anayependa kupata hasara, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na bandari ina kipimo au KPI, na KPI kubwa ya bandari ni kutoa mizigo. Kama bandari haitoi mizigo inakuwa hasara kubwa sana. Lakini nimejifunza kwenye bandari nyingine, kwa sababu wakati fulani tuliacha kupitisha mizigo, mimi mwenyewe kupitisha mizigo bandari ya Dar es Salaam, tukapitisha Mombasa. Muda wa kupeleka mzigo kule na kupeleka magari kuleta mzigo tena Dar es Salaam au Arusha ilikuwa muda mfupi kuliko meli iliyokaa muda mrefu pale bandarini kwa siku 21. Asubuhi unaambia meli yako imefika, lakini bahati mbaya unaangalia darubini, meli iko nje siku 21 na mzigo unatakiwa uje bandari, uje kwenye site. Lakini pia hiyo ni bahati kama mzigo umefika moja kwa moja, lakini bahati mbaya zaidi ukifanyia transshipment, yani mzigo unaokuja Dar es Salaam, meli inaona kwamba hautoshi mzigo kuja Dar es Salaam, inaacha mzigo Durban, halafu meli nyingine ifuate kule inayokuja huku ikae wiki tatu inangojea mzigo kuja hapa. Matokeo yake mzigo unachelewa sana. Sababu ni nini? Uwezo wa bandari. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, watu tusiangalie hapa usoni, tuangalie huko mbele tunakokwenda. Ndani ya miaka 5-6 bandari ya Dar es Salaam haitafaa tena kufanyia kazi kubwa, kwa sababu meli kubwa zinazoitwa za kizazi cha 4 na 5 au fourth and fifth generation hazitaweza kuweka nanga bandari ya Dar es Salaam 2, 3 au 4. Bandari ni ndogo sana, inatakiwa bandari hii ipanuliwe na iwe kubwa, lakini mpango mzuri ni kujenga bandari kubwa ya Bagamoyo. Tunataka tufanye hivyo sisi, hatuna uwezo, hatuna hela mwenyekiti za kujenga bandari ya Dar es Salaam, kuipanua, kuweka vifaa vya kisasa. Make bandari nyingine Kila dakika 10 kontena 3, 4, 5 zinatoka. Sisi hapa kontena ngapi kwa siku? Kontena ngapi kwa wiki? Meli zimepiga foleni kule nje. Tunataka aje mwekezaji ambaye atakuwa na nia ya kuendesha bandari kama ilivyo kule duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishasema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haifanyi biashara. Bandari sio huduma, ni biashara. Kujitoa serikali na kuweka mkandarasi, kuweka mwekezaji ambaye atakuwa na malengo mawili: kwanza aoperate, aendeshe bandari, lakini licha kuendesha bandari ile awe na lengo la uwekezaji, kuipanua bandari, lakini bandari imefika kikomo, haiwezi kupanuka, ni ghali sana. Njia rahisi, mwekezaji huyu anayekuja awe na wazo la kujenga bandari kubwa ya Bagamoyo ili tuweze kufanya biashara ya usafiri wa meli. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napata taabu sana watu ambao hawaoni umuhimu wa kuipanua bandari, kuikuza bandari. Ni sawa na kuwa na ng'ombe mzuri mmoja au wawili, umewakamata unasema wa kwangu wote, wanakwambia ngoja tuwalishe hao ng'ombe tupate maziwa wote. Sasa ng'ombe wangu. Ndivyo ilivyo bandari ya Dar es Salaam. Tutaendelea kuikamata sisi bandari ile, haitatusaidia baada ya miaka 10, itakuwa obsolete, haitafanya kazi na hela hatuna. Tuna miradi mikubwa sana ya kufanya huku bara kwenye maeneo mengine kuliko bandarini. Mimi nashauri na nashauri kabisa aje mkandarasi, lakini hatutaki mkandarasi aliyekuwa mbaya kama Tix. Tunataka mkandarasi ambaye atakuja na malengo yanayojulikana na serikali tuhusishe wadau wote, tuone atafanya nini na tukubaliane, mkandarasi atapata hiki na serikali itapata, wananchi au serikali ya Tanzania itapata hiki, ili tuweze kuleta ufanisi wa bandari yetu. Sasa hivi bandari hii itatudodea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na uhakika baada ya makubaliano mazuri ya mwekezaji mzuri aje na malengo mazuri na serikali ikubali, bandari itakuja kuwa eneo la biashara kubwa na kuingiza hela kwenye serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo nakushukuru sana kuniruhusu nichangie. Naunga mkono hoja.
Sana Mheshimiwa Almas Maige.